Na mtazamaji, kama ninavyoamini ni kuwa mambo ni sasa, na kama sio sasa ni sasa hivi. Karibu kwa taarifa tulizokuandalia, taarifa za Mbiu Wikendi. Mie nite Frida Mwaka. Naam, mtazamaji, tukianzia na taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kuwa ajali iliyotokea mida ya saa 9 asubuhi imesababisha kifo cha abiria mmoja aliyeteketea hadi kutojulikana baada ya lori lililokuwa limebeba mafuta kugonga basi na kubingiria kabla ya kushika moto na kuteketea pamoja na gari jingine lililokuwa karibu na hatma majeruhi wengine waliokimbizwa hospitalini. Dereva wa lori hilo anadaiwa kushindwa kulidhibiti na kupoteza mwelekeo. Shughuli za usafiri katika barabara ya Webuye Eldoret ziliathirika kwa muda.
Askari wale walikuwa wameshika doria walifika kwa haraka, wakaamusha wananchi wale wanaishi kwa manyumba hayo karibu wasichomeke, na walipotoka wakasaidiana, wakaokoa mali yao na haikuweza kuchomeka, lakini gari yenyewe yenye mafuta imechomeka. Kulikuwa na gari ingine ilikuwa imetrailer imesimama hapo kando, ambapo ilikuwa imeharibika pia. Kwa sababu ya hayo mafuta, gari hiyo ilikuja ikachomeka. Moto imezimwa, tumepata mwili ya mtu mmoja ambaye hajajulikana, ambaye imechomeka beyond recognition.
Na tukiachana na hayo ni kuwa muungano wa kitaifa wa madaktari nchini KMPDU wamesema kuwa wanakubaliana na pendekezo la serikali kupunguza ada wanazotoza madaktari. Muungano huo sasa unadai kuwa ni pamoja na sharti watoaji wa bima wapunguze ada wanazotoza kwa asilimia 20, kwani ada ya madaktari imeenda chini. Katibu mkuu wa muungano huo Daktari Ouma Oluga anataka serikali kushinikiza kampuni za bima ili kulipa gharama za hospitalini na matibabu kwa kipindi cha mwezi mmoja. Mapema mwezi huu Wizara ya Afya ilitoa agizo kwa madaktari ili kupunguza ada wanazotoza kwa asilimia 20.
Insurance premiums must come down by 20% in lieu of reduction of costs charged by professionals as proposed in the fee guidelines being reviewed. KMPDU wishes to assure the general public that we are committed to a better healthcare for all in alignment with UHC. Should directly invoice the payer herein, meaning the patient, or third-party payer herein, meaning the insurance company, for services rendered in order to reduce the amount of time taken to pay for services.
Naam, hayo yakijiri ni kuwa wauguzi katika kaunti ya Trans Nzoia wametoa ilani ya mgomo kwa serikali ya kaunti hiyo kwa kile wanachokitaja kutotimizwa kwa maagano yanayoathiri utendakazi kwa yale waliokubaliana na serikali hiyo. Wakizungumza na wanahabari mjini Kitale, wauguzi hao wakiongozwa na katibu mkuu Willy Sifuna na mwenyekiti Edward Cheruiyot wamesema wataanza mgomo huo tarehe 4 mwezi ujao. Sifuna ametaja ukosefu wa dawa katika hospitali, kutotimizwa kwa mkataba wa makubaliano sawa na uhamisho wa wauguzi pasi na kushauriwa.
Solidarity forever, for the union makes us strong.
Wauguzi katika Trans Nzoia tumeumia sana. Tunafanya kazi katika ile mazingara mabaya zaidi. Sisi kama wauguzi hakuna madawa hospitali, hakuna vifaa vya kutumia yenye tunaita non-farms, na kila wakati tukiuliza viongozi wetu wanasema wauguzi ndio wanaiba dawa, wanaiba hizo vifaa, na tunataka kuwaambia wananchi leo, kama kuna mtu ameiba hizo vitu, huyo mtu anasema wauguzi wanaiba, atuonyeshe wamepeleka nani kotini, ako na evidence gani?
These problems are not brought by health workers. It is brought by poor management, lack of systems, which we are saying that we must get those systems. So Without
Ya kuendelea kuwepo kwa majeshi ya Kenya nchini Somalia chini ya kikosi cha Umoja wa Afrika kwa minajili ya kupambana na magaidi wa Al-Shabaab na kuleta amani nchini Somalia. Keynan amewataka Wakenya kuwa macho na kushtumu vitendo vya kigaidi vinavyolenga kuwagawanya kwa msingi ya kikabila na dini. Aidha, ameshtumu baraza la mitihani nchini kwa kufutilia mbali matokeo ya kitaifa ya wanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule 17 kaskazini mwa Kenya kwa madai ya kuwa udanganyifu wa mitihani, ilhali baraza hilo halijafungulia mashtaka mshukiwa yoyote.
We have our forces in Somalia. We have no apologies whatsoever. Kenya is a responsible member of the international community. Kenya is a responsible member of the UN. Kenya is a responsible member of AU. Kenya is a responsible member of IGAD. Kenya is a leading infrastructural, diplomatic, development, call it humanitarian hub. And therefore, we must play our role effectively. How do we play our role effectively if we close our borders? It won't. This is why I want to commend and proudly associate myself with the work of the men and women in uniform who have projected our image, who have promoted our image, and who have protected the premier tag of the Republic of Kenya. And really, as a citizen, we must all be proud of that team. We must stand with them. They have sacrificed. The best we can do is to pray for them, support them, so that they continue to serve the people of Kenya. With the securitization of the examination supervision, why are the criminal elements who either committed this or who have facilitated, why have they not been arraigned in court? Why are the students being punished? So I thought the first thing that should have come first is arraign those who committed this in court, deal with them as criminals, and then deal with the after effects. Right now, the students have become, and this is one thing that we are saying as the leadership, it's not fair, it's not good. So many students have been given, close to 17 schools, I'm told, have been given why. Yet they are not being told. Nobody has been arraigned in court. So the burden of proof now shifts to the students and the parents instead of the criminals. So these are issues that the managers of our examination sector must remain alive first to the basic rights of the students, the basic rights of the parents, the basic rights of the teachers, the basic rights of the society, because these students will be prepared to be a responsible member of the society.
Naam, Alice Muthoni Wamalwa ambaye pia ni binti ya marehemu Kijana Wamalwa sawa na nduguze leo hii wamejitokeza kuweka bayana mzozo ambao umekuwa ukizingira familia hiyo. Hii ni baada ya watoto wake marehemu Yvonne Wamalwa hapo jana kujitokeza kwenye vyombo vya habari na kuzungumzia baadhi ya masuala ambayo yamekuwa yakiwazingira tangu kufariki kwa wazazi wao. Kulingana na Alice, tangu kufariki kwa Wamalwa mnamo mwaka 2003, yeye pamoja na mamake wa kambo waliteuliwa kuwa washikamana wa mtaa wake. Hata hivyo, tangu kufariki kwa Yvonne kumekuwa na baadhi ya masuala ambao hawajakubaliana na hivyo kulazimika kutafuta ushauri wa mahakama kuhusiana na jinsi ya kugawa mali yake marehemu Kijana Wamalwa. Kesi hiyo sasa itasikizwa tarehe 4 mwezi ujao.
That after passing of our father on the 23rd of August 2003, I was appointed together with my stepmother, the late Yvonne Nambia Wamalwa, as joint administrators of the estate. That until her death on the 25th January 2018, we have been administering the estate together with Yvonne Wamalwa on behalf of the 5 children of the late, who are the legal beneficiaries of the late VP. And we were surprised to see through the media yesterday a statement by Mr. Derek Mboya touching on matters relating to our late father's estate, to which he is a stranger, as he is neither a beneficiary nor an authorized person to speak on our behalf. That the matter being alive before the court is sub judice, and we are arguing all and sundry to keep off and let the court determine the matter in accordance with the Constitution and the laws of Kenya. That this matter is coming up for hearing on the 4th of February, and we believe the court will determine the rights and fair share of each beneficiary of the estate.
Na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa sasa amelalama kwamba ufisadi utasalia kuwa tishio kubwa linalokabili ugatuzi nchini. Wamalwa anasema mafanikio ya mfumo wa ugatuzi sasa yamo kwenye mizani hadi magavana watakapoungana mkono na serikali ya kitaifa kwenye vita dhidi ya ufisadi. Wamalwa alizungumza mjini Kitui alikoongoza warsha kuunda sera za kisheria ili kudhibiti masuala ya kiuchumi yanayopendekezwa na serikali za kaunti. Gavana Ngilu aidha alikuwa kwenye kongamano hilo.
The team that has been charged with the mandate of leading the war on corruption, from the DCI to the DPP to the AG himself, it is a very strong, dedicated team. To Mbarak, the EACC chief, the new sheriff in town, they are committed, but they need our support.
This is a good idea whose time has come now during our time and during your time. And we therefore embrace this great idea, and we are going to run with it. In fact, we just have got to agree today what next, the next thing that we need to do. Because if we start it and we are, like people see, we are not moving very fast, people get tired.
Na mtazamaji, joto la kisiasa limeendelea kupanda katika eneo la Malindi siku chache baada ya baraza kuu la chama cha ODM kukumbatia uamuzi wa kamati ya chama hicho kuhusu nidhamu inayopendekezea kufurushwa kwa wabunge waasi wa chama Aisha Jumwa na Suleiman Dori. Makundi kadhaa ya kisiasa yanayomuunga mkono mbunge wa Malindi sasa wanapendekeza kubatilishwa kwa kauli hiyo.
Sisi kama wakereketwa wa ODM tumemwambia yule mama aliyejita kwamba nimekatililiwa Menza arudi ground. Tulimwambia tikiti yake ya kwenda Takangu imefika, na tunajua ya kwamba amepanga mkutano kwake nyumbani. Baada ya mkutano wake ataona watu 3,000 barabarani ndani ya Malindi, ya kwamba arudi kule alikosema kwamba kiuno kina kazi yake, kikaenda kufanya kazi.
Aende aende. Mimi nasema Aisha Jumwa adiliberate, sins committed, never forgiven. Aisha Jumwa moja kwa moja afanye nini? Afanye nini? Sisi watoto wa Malindi, sisi wana wa Malindi tunakubali kuwa Joho ndo anasema ndio na yeye ndo anasema. Tuko tayari sisi watu wa Malindi kumtoa Aisha Jumwa. Tuko tayari sisi watu wa Malindi kumtoa Aisha Jumwa.
Tunamwambia Mheshimiwa Aisha, tukuheshimu sana kama mama, lakini sahi Malindi imekukataa, na tunashukuru uamuzi wa NEC waliotoa jana na COG, the Council of Governors. We are expecting from you the positive answer about this Aisha Jumwa, na tuko assured ya kwamba tutakwenda by election ndani ya Malindi.
Na mtazamaji, kwa kweli ngoma ikipigwa sana hupasuka. Haya basi, tusonge mbele. Wakazi wa mtaa ya Kiganjo na Muthaiga mjini Thika wameelezea wasiwasi wao kutokana na ongezeko la ukosefu wa usalama ambao wamesema kuwa ni tishio kwa maisha yao. Kwa mujibu wa wakazi hao, visa vya watu kuvamiwa na kuibiwa sawa na wizi wa mifugo vimekuwa vikishuhudiwa kila kukicha, hali ambayo imewalaumu kuchochewa na ukosefu wa kituo cha polisi maeneo hayo. Wamesema kwamba visa hivi vimekuwa kwa muda, hali iliyowalazimu kufanya mchango wa ardhi ya kujenga kituo cha polisi, ila kufikia leo hakuna vifaa au polisi wanaodumu kwenye kituo kilichojengwa. Sasa wanataka viongozi waliochagua kurejesha nidhamu kwenye mitaa hiyo.
Sisi kama wamama tulifanya harambee ili tuone area yetu iko na security, Lakini ile shida sasa ilikuwa hii polisi iliisha na askari wakaletwa, askari sita. Vile waliletwa askari wanaripoti Makongeni. Na wakiripoti Makongeni tuko na shida juu huku kuku zinaibiwa, mbuzi zinaibiwa, ng'ombe zinaibiwa, hata wazee saa zingine hatulali, tunalala tukiwa na masimu kwa ikiwa oni. Juu sasa tumesidwa ni namna gani ilijengwa, haitusaidii na bado iko hapa.
Former governor Bwana Kabogo, na akakuja area hii akawekelea mawe na akatuhaidi kutupatia material ya kumaliza hii nyumba vile unaona, na alifanya hivyo, na sisi tukaungana, ile pesa tulikuwa tumeshukua kwa harambee, tulikuwa nalipa mafundi na hiyo nyumba ikaenda namna hiyo. Lakini wakati ilimalizika 2014, hakuna kitu inaendelea.